Na mtazamaji, natumai umekuwa na wiki njema, wiki ambayo imekuwa na matukio mengi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni Jumapili nyingine basi tunakutana kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News, nami Francis Mtalaki na kukaribisha basi uweze kuandamana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini kabla ya kuanza rasmi, tupate vidokezo.
Sukari inayodaiwa kuwa na madini ya zaibaki yanaswa Kenya, huku halmashauri ya ubora wa bidhaa nchini Kenya ikikana madai ya sumu. Mahakama nchini Kenya yahalalisha ujio wa madaktari wa Cuba kwa misingi ya sehemu mbalimbali kukosa huduma za matibabu. Aliyekuwa rais wa Malawi Joyce Banda atangaza kuwania kiti cha urais mara tena katika uchaguzi mkuu ujao. Na katika maisha Afrika, dimba la kombe la dunia limewafaidi pakubwa wachezaji wa kamari na wamiliki wa mashine za kamari katika taifa la Uganda.
Naam, karibu kwenye kipindi mtazamaji, na Afrika Mashariki inaanza na taarifa ambayo inahusiana na wakimbizi, ambapo wiki hii Wakenya na dunia nzima imekuwa ikisherehekea siku ya wakimbizi kote duniani. Mwanahabari Hamza Yusuf aliweza kuzuru kambi kubwa zaidi kote duniani ambayo ni kambi ya Dadaab, na sasa anatueleza mengi kuhusiana na siku hii.
Sherehe na kumbukumbu za siku ya wakimbizi imeng'oa nanga hapa katika kambi ya Dagahaley, mojawapo ya mahala ambapo wakimbizi wanapaita nyumbani. Vijana kutoka maeneo haya wakionyesha talanta za usanii ili kutia nakshi siku hii muhimu. Matsora Igar ni msanii kutoka nchini Sudan Kusini aliyepoteza jamaa zake wakati wa vita. Hata hivyo, idadi ya wakimbizi inaonekana kupungua ikilinganishwa na miaka mitatu iliyopita, kwani kati ya Januari na mwezi Mei mwaka jana wakimbizi 4,000 walirejea nchini Somalia, kinyume na cha mwaka huu ambapo wakimbizi 26,000 walirejea.
And there I was very comfortable to stay in Dagahaley, in the camp. But now I want to go to back Somalia in order to get work or to gain knowledge for the young children who are under Somalia.
Just want to recall that it is a voluntary repatriation. Nobody is putting pressure on the refugees to go back home.
Ingawa wakimbizi wenye idadi nyingi walirejea taifa la Somalia kwa hiari, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohudumu katika maeneo haya yanasema taifa la Somalia linahitaji mambo mengi, hususan mabadiliko ya kimsingi. Hamza Yusuf, KTN News, katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
Tukiendelea na taarifa zaidi hususan kutoka Kenya, ni kwamba wiki hii kumekuwa na taarifa tele kuhusiana na vita dhidi ya bidhaa ghushi na hususan sukari, ambapo wanasiasa pia wameweza kutoa mchango wao pamoja na viongozi kutoka serikalini. Lakini kama mwanahabari Willy Lusige anavyoarifu, vita hivi kulingana na serikali bado wataendelea navyo.
Shehena za sukari bandia zenye kima cha mamilioni ya fedha zikiendelea kutiwa mbaroni katika maeneo mbalimbali nchini, wanasiasa wamejitokeza na kauli tofauti tofauti, huku wengi wao wakionekana kutaka wahusika wakuu kutiwa mbaroni.
Sukari ndio imeangusha hizi viwanda vyote. Hii sukari mnakunywa, na hiyo sukari ndio imeleta ugonjwa mwingi wa kansa ambayo inaua watu wetu kila wakati. Kwa ajili ni sukari ambayo huwa imekataliwa katika zile nchi inatoka, inafaa iko condemned, iende itupwe, na wanapitisha kwa ajili ya uongozi mbaya usiojali maslahi ya wananchi na viwanda vyao, inapata nafasi ya kuingia katika Kenya.
We have agreed to clean Kenya. Let us clean Kenya completely. Let us not clean Kenya halfway.
Wabunge wanaohudumu katika kamati ya kilimo na ile ya biashara wakipewa jukumu la kuandaa vikao vya pamoja kuchunguza sakata ya sukari ya magendo. Kamati hizo zikianzisha vikao vyao Jumatatu na kuwataka mawaziri wanne pamoja na washikadau mbalimbali kufika mbele yake.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ubora wa bidhaa KEBS Charles Ongwae akifika mbele ya kamati ya bunge ya biashara.
Batch of results that we gave the Criminal Investigation Department did not contain any tests for mercury.
Lakini mkurugenzi huyo aliiambia kamati ya bunge kuwa sukari iliyokamatwa ilikuwa na viwango vya juu vya shaba na risasi, hivyo haikuwa salama kwa matumizi ya umma. Pia aliishangaza kamati ya bunge alipodai kuwa vipimo vilivyofanywa na kuonyesha kuwa sukari hiyo ina madini ya zebaki havikutoka kwa KEBS.
You confirm to this committee that you are not the institution that provided those results.
There are other institutions that can test in this country. Government chemists can test, the national laboratories under the Ministry of Health can test, the universities can test. But at the end of the day, what determines whether a result can be reliable or not is whether that specific laboratory has been accredited. I've not said we'd not find the other things.
The sample D1, Chair, failed in color, copper, polarization, total viable count, yeast and molds. The sample,
When you say copper, there was presence of copper water.
yes, copper was detected and it was above the limits which are set.
Hata hivyo, taarifa hiyo inazidi kuzua kiwewe, kwani mkurugenzi mkuu wa jinai George Kinoti amekanusha usemi huo wa Waziri Adan na kusisitiza kuwa ana uhakika sukari iliyonaswa ina madini hatari kwa afya ya binadamu. Willy Lusige, KTN News, Afrika Mashariki.
Tuweze kuja kwa majirani wetu Tanzania, ambapo utakubaliana nami kwamba utalii ni kitega uchumi kwa kila taifa katika maeneo haya ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ndiposa pia Tanzania basi imekuwa ikijipiga jeki na kuona ni vipi wataweza kuboresha utalii hususan katika taifa hilo na kuweza kutumia si tu ufuo wa Bahari Hindi bali mbuga za wanyama zilizoko pamoja na miji kama vile Dar es Salaam, Tanzania. Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, Tanzania inatajwa kuwa na fukwe ndefu zaidi inayofikia takribani kilomita 1424, na juhudi zinafanywa sasa kutumia fukwe hizi kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania kwa mwaka hadi kufikia watalii takribani milioni 2 katika miaka michache ijayo. Shule hii kuu ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inasisitiza matumizi ya fursa ya utalii wa fukwe katika mkutano wa 5 wa kimataifa wa utalii endelevu unaoanza tarehe 21 hadi 22 ya mwezi Juni mwaka huu, utakaowaleta wawakilishi zaidi ya 80 kutoka Afrika Mashariki na kwingineko ulimwenguni.
Dhana nzima ya mjadala itakuwa imetoka kidogo kwenye zile dhana ambazo tulizizoea siku za nyuma, na sasa tunaingia zaidi kwenye tunajikita zaidi katika kuangalia mianya ya sekta ya utalii katika maeneo ya utalii wa baharini.
Kwa mwaka 2017 pekee, sekta ya utalii ilichangia shilingi trilioni 4.7 pesa ya Tanzania. Na ikumbukwe utalii ni mwajiri mkubwa wa vijana wa Tanzania. Hata hivyo, utalii wa fukwe unatajwa kuwa ni hazina aina yake.
Ukienda kwa mfano Mombasa pale, unakuta mahoteli mengi sana ya kitalii na watalii wanafurika pale. Lakini kwa hapa Dar es Salaam bado hatujafikia hiyo hali. Ukienda Bagamoyo unakuta fukwe zile zimekaa hazina watalii. Na kama nilivyosema, kwa urefu wa fukwe hapa Afrika Mashariki hakuna nchi inayotuzidi. Tuna fukwe ndefu, tuna fukwe safi, lakini bado hazina watalii. Na jambo kubwa ni kuziendeleza kiutalii.
Ni wazi sekta ya utalii ni muhimu kwa taifa hili linalotarajia kuwa la uchumi wa kati kabla ya mwaka 2025. Mkutano wa utalii endelevu hufanyika kila baada ya miaka miwili. Lakini mkutano huu ambao unakuwa wa 5 umejikita katika kujadili swala la utalii wa bahari.
Kutoka Tanzania na taarifa yake Rajab Hassan, turudi katika taifa la Kenya ambapo kumekuwepo na mdahalo kuhusiana na madaktari kutoka taifa la Cuba 100 kwa idadi ambayo waliweza kufika, na hatimaye wiki hii mahakama ya taifa la Kenya iliweza kutoa afueni baada ya kusema kwamba ni sharti na ni sawa Kwa kwao kuweza kufanya kazi katika taifa la Kenya. Kwa mengi zaidi, Carol B na maelezo.
Baada ya mvutano kati ya bodi ya madaktari KMPDU na Wizara ya Afya kuhusiana na ajira ya madaktari kutoka taifa la Cuba, hatimaye uamuzi umetolewa. Uamuzi wa Jaji Onesmus Makau sasa unawaruhusu madaktari hao kutoka Cuba kufanya kazi nchini, madaktari hao wakisemekana kuwa na tajriba ya juu kutoa huduma zao bila mapingamizi yoyote. Kulingana na Daktari Samson Misango aliyewasilisha kesi hiyo kotini, nafasi za kazi zilizotengewa madaktari wa Cuba hazikutangazwa kulingana na katiba. Aidha, Misango alisema kuwa mishahara ya madaktari hao haikuwa sawa na ya madaktari wa Kenya licha ya kuwa na kiwango sawa cha masomo. Katika uamuzi wake, Jaji Makau aliamua kuwa kesi hiyo haikutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na mshahara wa madaktari wa Cuba, ila walikuwa wanategemea uvumi uliokuwa unasambazwa kwa umma. Aliongeza kuwa baadhi ya sehemu nchini zina upungufu wa madaktari na hivyo basi ujio wa madaktari wa Cuba ungesaidia kutoa huduma za matibabu kwa sehemu zilizotengwa kimaendeleo. Baada ya uamuzi kutolewa, muungano wa madaktari nchini KMA umesema kuwa uamuzi huo umekaribishwa, ila mjadala utaendelea, wakisema kuwa baadhi ya madaktari hao hawana masomo yafaayo kushikilia baadhi ya nafasi za kazi zilizotolewa kwa wageni hao. Madaktari hao wa Cuba wapatao 100 waliwasili nchini wiki jana ambapo walipokea mafunzo. Baadhi yao tayari wamekaribishwa katika kaunti.
Na mtazamaji, turudi tena Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mwanahabari wetu Rajab Hassan anatueleza mengi kuhusiana na matibabu ya bure ambayo yalikuwa yanatolewa na serikali ya taifa hilo pamoja na mashirika mengine ili kuweza kuboresha kiwango cha afya katika taifa hilo.
Wataalamu wa afya leo wanafanya kazi zao nje ya vyumba vyao maalum, tayari kuwahudumia zaidi ya Watanzania 3,000 wenye uhitaji wa vipimo, tiba na hata ushauri juu ya afya zao. Loveness anasubiri zamu yake kukutana na mtaalamu wa tiba ya macho. Hata hivyo hakuwa na muda mwingi wa kungojea kabla zamu yake kufika.
Yeah, nilikuwa nasumbuliwa na macho kwa muda wa kama miezi 4 hivi. Kwa hiyo nikaamua nifike hapa ili nije nipate matibabu. Nashukuru nimefika, nimepata matibabu, hivyo nasubiria majibu yangu ili niweze kuondoka.
Dr. Barwani Sufiani pamoja na wafanyakazi wenzake tayari wamewahudumia zaidi ya watu 270 na ametuambia wagonjwa wa macho wameongezeka na mtindo wa maisha ya leo unachangia ongezeko hilo.
Si kwa tuchezea makopo au mpira nje, lakini hata watoto vijana unakuta mtoto anachezea game, anacheza video game, yuko na simu, laptop. Kwa hiyo unakuta muda mwingi mtoto yuko kwenye kompyuta. Kwa ile vile inachangia kupunguza ule uwezo wako kuweza kuona, kwa sababu ule mwanga unakuwa ni mkali. Sio mkali sana akitumia kwa muda mfupi, labda masaa mawili matatu, lakini unakuta kwa siku anatumia masaa 7, 8 na amekaa continuous anaangalia moja kwa moja.
Kuna vitengo takribani 37 vinavyotoa huduma mbalimbali za afya kwa wakazi hawa wote, ikiwemo afya ya kinywa na mionzi. Ni swala la afya ndilo ambalo limewakusanya Watanzania hawa katika viwanja hivi, na wengi wanaamini kwamba watapata huduma ya afya ile ambayo wanastahili. Umbali mfupi kutoka hapa katika taasisi ya mifupa, madaktari zaidi ya 100 kutoka nchi 12 ulimwenguni na Afrika Mashariki wakiwemo, wanapokea mafunzo ya mbinu mpya za matibabu ya mivunjiko ya mifupa.
Kwa mwaka huu tunaangalia wale ambao wameumia sana, mifupa yao ikatoka nje, na baada ya kutoka nje ngozi ikawa imepotea na misuli, namna ya kwenda kurudishia sasa, kurudishia nyama na ngozi kutoka sehemu nyingine ya mwili. Unaweza kuhamisha kutoka sehemu nyingi sana kuja kuufunika ule mfupa ili mtu awe na mguu ambao anaweza kutumia. Mfupa ukiacha bila kufunika unaoza.
Taasisi hii imerekodi idadi kubwa ya wagonjwa zaidi ya 8,000 waliopata tiba ya kuweka chuma ndani ya mfupa mrefu wa paja, ikiwa ni idadi ambayo haijawahi kufikiwa na hospitali yoyote duniani, kwa mujibu wa taasisi hii ya mifupa ya Muhimbili. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Rajab Hassan kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ilikuwa inahusiana na matibabu ya bure katika taifa hilo, ndipo nakamilisha sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News, nami Francis Mtalaki.